Tukiongelea hali sasa ya uzalishaji kwa sasa, tunazalisha cubic mita 5160 kwa siku, lakini pia ukiangalia uwezo wa mtambo wetu una uwezo wa kuzalisha lita cubic mita 14,784. Unaweza ukaona bado tunayo akiba ya cubic mita 9,000. Sasa hii niseme nini? Niseme kwamba kumbe Bunda tunayo maji ya ziada. Hitajio ukiangalia ni kidogo sana ukilinganisha na uwezo wa mtambo wa uzalishaji. Kwa maana hiyo tuhakikishie wananchi wa Bunda kwamba mradi wa Nyabehu baada ya kukamilika huu wa kutibu na kuzalisha maji una uwezo zaidi kuliko hali ya uhitaji uliopo sasa. Na hii inatupa moyo kwamba tuna uhakika wa miaka 20 ijayo mpaka hata 30 mradi huu unaweza kuwahudumia wananchi kwa population itakayoongezeka na viunga vyake. Lakini pia na sasa kuna penye mafanikio pia hapakosi changamoto. Tunaendelea kupambana na upotevu wa maji. Upotevu wa maji miaka kama mitatu iliyopita ilikuwa ni asilimia 45. Kwa sasa kupitia maagizo mbalimbali na kupambana na mbinu mbalimbali za kitendaji tumeushusha kwa sasa uko asilimia 32, lakini pia tunayo mikakati ya kuendelea kuishusha zaidi kwa sababu standard ya kimataifa ni asilimia 20 na sasa bado tuna hizo 12 za kuzifyeka. Kwa maana hiyo sisi tuhakikishie tu kwamba wananchi na serikali yetu sikivu, mtuamini sisi watendaji wa Bunda tutaendelea kupambana na upotevu wa maji, kwa sababu upotevu wa maji ni pesa kimsingi. Kwa maana hiyo tunaendelea kuboresha miundombinu na tumebadilisha karibia kilomita 19 kwa maana ya mabomba yaliyokuwa yamelazwa kuanzia mwaka 1972. Tumeyatoa kwa kilomita 19. Tumeona matokeo ni chanya, lakini tunaendelea na ubadilishaji wa mita. Mpaka sasa tuna mita store 4,000 ambazo zimebaki kwa ajili ya kuendelea kubadilisha. Hii yote sasa ni kupambana na huo upotevu wa maji ambao kwa kiasi kikubwa unatuondolea mapato, na hii haikubaliki, na sisi tuko aggressive kabisa kupambana na upotevu huu wa maji. Lakini kuna hali ya huduma kwa wateja na malalamiko. Tunayahendo vipi? Tunazo program mbalimbali za kupokea malalamiko ya wateja, na hapa niseme neno kwamba sisi tunatumia njia hizo za call center na kadhalika ili kwamba tupate idadi na tupate malalamiko mengi ni ya upande gani, ili tuweze kuyashughulikia, tujue kama ni upotevu wa maji au malalamiko ya usomaji, lakini pia tupate idadi na kwamba ni wapi tuelekeze nguvu zaidi. Kwa hiyo tunaendelea na utoaji huo wa huduma. Lakini pia kuna usafi wa mazingira. Mamlaka ya maji Bunda inaendelea na usafi wa mazingira kwa maana ya jukumu kamili la kwetu ni kuhudumia wananchi kwa maji safi na usafi wa mazingira. Kwa hiyo tunayo miradi mbalimbali ukiwemo wa maji taka. Unaweza ukaona tangu tumepata uhuru tulikuwa hatujapata miradi ya maji taka. Kwa upande wetu Bunda tunamshukuru Mungu. Tunaweza tukaona sasa tunao mradi wa maji taka ambao uko kata ya Butakale na sasa ni asilimia 46. Ni kwamba utagharimu kiasi cha pesa 1.7 billion. Umezinduliwa na Mwenge wa mwaka 2024, umewekewa jiwe la msingi na sasa tunaendelea na utekelezaji. Unaweza ukaona serikali imefanya kazi kubwa kwa upande wa Bunda na hii si haba kwa kweli. Natumia nafasi hii kuendelea kushukuru na kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kile inachoendelea kukifanya kwa wananchi wake wa Bunda. Lakini pia mbali sasa na huo mradi wa maji taka kwa maana ya usafi wa mazingira, tumeona miradi ya maji safi ambayo inaendelea kutekelezwa na iliyokamilika. Miradi ukiwemo mkubwa phase 2 Nyabehu ambayo ilichukua kiasi cha shilingi bilioni 10.6. Bilioni 10.6 imetumika kuwekeza kwenye chujio la kusafisha na kuchuja maji. Hii si haba, Mradi huu ni effective, unafanya kazi, na hii imetibu hoja ya msingi ambayo ilikuwepo mjini Bunda kwamba wananchi walikuwa wanapatiwa maji machafu. Na sasa niseme kabisa maji machafu sasa basi kilio hiki kimeisha kabisa kupitia chujio hili. Na